Media. Wow.
Manchester City wamedhamiria kushinda katika ushindano wa kumnunua Jude Bellingham wa Borussia Dortmund na wanaamini kuwa kiungo huyo wakati wa Uingereza mwenye umri wa miaka 19 atakataa uhamisho wa pauni milioni 100 kwenda Real Madrid au Liverpool ili kufanya kazi na kocha wa City Pep Guardiola. Manchester United imeanza mazungumzo na PSV kuhusu kumsajili winga wa Uholanzi Cody Gakpo mwenye umri wa miaka 23. Al Nassr wanatumai watakamilisha usajili wa mshambuliaji wa Ureno na mchezaji huru Cristiano Ronaldo kabla ya dirisha la uhamisho la Januari kufunguliwa. Manchester United wanaamini kuwa wana nafasi ya hatimaye kumsajili Frenkie de Jong msimu ujao, lakini wanahisi Barcelona wanajaribu kuongeza thamani yake kwa kusema kiungo huyo wakati wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 25 hauzwi. Newcastle wana nia kumsajili mshambuliaji wa Borussia Monchengladbach na Ufaransa Marcus Thuram mwenye umri wa miaka 25, huku Barcelona hawana nia kumuuza kiungo wakati wa Ivory Coast Franck Kessie mwenye umri wa miaka 26 au beki wa kulia wa Uhispania Hector Bellerin mwenye umri wa miaka 27 mnamo mwezi Januari. Paris Saint-Germain wana nia ya kumleta winga wa Real Madrid mwenye umri wa miaka 26 Marco Asensio ambaye amekuwa akihusishwa na Arsenal. Chelsea wanakaribia kukamilisha mazungumzo ya kumnunua mshambuliaji wa Molde na Ivory Coast David Datro Fofana mwenye umri wa miaka 20 na kiungo wakati wa Vasco da Gama Brazil Andre Santos mwenye umri wa miaka 18. DC United wamefikia makubaliano ya mdomo kuhusu uhamisho wa kiungo wakati wa Leeds na Poland Mateusz Klich mwenye umri wa miaka 32. Mwenyekiti wa Crystal Palace Steve Parish anasema klabu hiyo inalenga kufanya usajili wa mkopo mwezi Januari badala ya kuleta wachezaji kwa mikataba ya kudumu. AC Milan wako tayari kukutana na Rafael Leao ambaye mkataba wake unaendelea hadi 2024 na kumpa mkataba mpya wenye thamani mara tano ya mshahara wake wa sasa. Timu hiyo ya Italia inataka kumfanya mshambuliaji huyo wa Ureno mwenye umri wa miaka 23 kuwa mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi ili kuzuia nia yake. Mshambuliaji wa Ujerumani Youssoufa Moukoko mwenye umri wa miaka 18 amekiri alishtuka kuona ripoti kwamba madai yake ya mshahara yamesababisha mvutano wa kandarasi na Borussia Dortmund. Winga wa Brazil Tete ambaye amesajiliwa na Shakhtar Donetsk lakini yuko kwa mkopo Lyon anaweza kufanya uhamisho wa kudumu Januari. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 pia amepewa ofa kwa vilabu kadhaa vya Premier League. Na tetesi ya mwisho katika usajili hivi leo, Arsenal wataongeza mkataba wa kiungo wa kati Charles Patino mwenye umri wa miaka 19 ambaye kwa sasa yupo kwa mkopo Blackpool.